Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, umetimia muda mzuri wa wewe kufuatilia uchambuzi wa habari, uchambuzi ambao kama kawaida unakuwa ukigubikwa na kurasa mbalimbali ikiwemo kurasa ya habari muhimu, habari za mahali, habari za michezo, ripoti za ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za kimataifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Isaac Mulucha Ashibe, upande wa pili unashikiliwa naye Omari Makelele Ozile. Kwa utulivu na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kwenye ukurasa wa habari muhimu leo hii ninampisha Safari Alimasi Dilwe. Karibu.
Asante Isaac Mulucha Ashibe kwa kunipa fursa hii ya kuwaletea wasikilizaji habari muhimu. Na katika habari muhimu Isaac, tutaanzia na hapa Baraka ambako kukagua hali ya usalama na kazi za pamoja maarufu Salongo mjini Baraka ndio ilikuwa lengo la kikao cha baraza la usalama kilichoitishwa na meya wa muda wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa. Na huko Kalemie ni kwamba uhaba wa maji safi ni changamoto kubwa inayowakabili raia wa Kabwa tarafani Lukuga jimboni Tanganyika. Kwa jambo hilo, raia hao wanaomba kwa serikali ya jimbo kutoa suluhisho ya dharura kwa tatizo hilo la maji ambalo linawakabili. Tumalizie na habari za kitaifa ambako kisha kupotea na kutokuonekana kwa siku kadhaa sasa, gavana wa mkoa wa Katanga Jacques Kyabula Katwe hatimaye ameonekana Alhamisi ya tarehe 24 Julai 2025 katika makazi yake mjini Lubumbashi. Isaac aweka nukta kwenye habari muhimu.
Ninakushukuru sana Safari Alimasi Dilwe. Msikilizaji, na sasa tujikite katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia hapa mjini Baraka. Uongozi wa jimbo ndogo la kielimu Fizi ya pili umezindua rasmi matokeo ya mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi wa shule la msingi darasa la sita, uzinduzi ambao umefanyika siku ya 4 ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2025 kwenye shule la sekondari la Mwenge wa Taifa mbele ya viongozi mbalimbali. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Enundu Selemani Cesar, kiongozi wa jimbo ndogo la kielimu Fizi ya pili, ameanza kwanza kuonesha kwa nini matokeo hayo yametolewa mbele tofauti na mwaka uliopita.
Ni kuja kutangaza resulta za watoto waliofanya mitihani ya kitaifa ya ENAFEP. Ni kusema kwanza watoto ambao tuliokuwa nao walitumika examen mukondisio za hali ya mubaya ya vita na greve, lakini japo hiyo walijikaza kutumika vizuri, na watoto hawa tulipata asilimia 94 ambao waliweza kwa ile mitihani na asilimia 6 tu wakashindwa kwa ile mitihani. Ndiyo tulimaliza mitihani tarehe 2 za mwezi wa 7, na wakuu viongozi wa Kinshasa kuona kwamba muda pia umesonga kwa kufungula mwaka mpya wa masomo, kwa sababu nikirudia hapo nyuma mtatambua kama tulikuwa sumiku kalandrie mbili, moja ya kawaida na ingine reamenage, na ile ilituma hata mnaona kama watoto wanafunga masomo, wamoja walifunga tarehe 2 za mwezi wa 7 na wengine wanalazimika kufunga tarehe 5 za mwezi wa 8. Hiyo ni kusema kwamba muda wa konje unakuwa mchache na watoto watafungua le 1er septembre, wanafungua mwaka mpya wa masomo. Alors, kwa kuwezesha watoto wapate certificat ziende zichapishwe na waende kujiandikisha kwa shule ambazo wanapenda, ilibidi Kinshasa ituambie, itupatie siku ya leo tarehe 24 za mwezi wa 7 kuwa siku ya mwisho ya kutangaza resulta. Hiyo ndio ilituma kwa kipindi cha siku 23 tu tumemaliza kutoa hiyo resulta, na hiyo tunajipongeza sisi wenyewe na kujisifu kwa hiyo kazi kubwa ambayo tumeweza kutumika na kutimiza kwa siku ya leo.
Mwishowe, kiongozi huyo ametoa onyo kwa viongozi wa mashule kutokutoza pesa yoyote kwa wanafunzi wanaokwenda kuchukua matokeo yao.
Tunatoa ujumbe kali kwa wakuu wa shule wote, wa directeur kwa kimombo, kwamba resulta tulizitoa kwa bure na watazipana kwa bure. Wako na frais de fonctionnement, watatoa Tourner mafotokopi wanapatia watoto, iko sawa vile bulletin wanapatia mtoto, na hakuna hata wakulomba hata senti moja. Na yule ambaye atasubutu kuomba senti moja kwa wanafunzi, tutaomba kwa wazazi na wengine wote kufika kwenye ofisi yetu ya subdivision na kuja kuleta ile malalamiko na tutaishughulikia.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, kukagua hali ya usalama na kazi za pamoja maarufu Salongo mjini humo ndiyo ilikuwa lengo la kikao cha baraza la usalama kilichoitishwa naye meya wa mji wa Baraka kwa muda Alhamisi hii ya wiki tunayo. Ripoti yake Mchumbe wa Mkulima na Fatuma yasomwa naye Omari Makelele Ozile.
Kikao hicho kikubwa kilichokusanya vyombo vya usalama na raia wa tabaka tofauti kimeendeshwa ndani ya chumba cha baraza la vijana mjini humu. Bi Emerite Tabisha Mongelwa, meya kwa muda, anaeleza yafuatayo.
Malengo ya mkutano yalikuwa maneno mawili. Neno la kwanza ambalo linatesa, tuseme linatesa raia, ni wizi. Mu vile ya Baraka wizi uko sana sana na unafanya raia kuwa wanyonge. Sasa mtu akiwa na simu inakuwa kama vile anajitia muhatari, pesa za mfukoni, watu saa 1 saa 2 ya usiku, tena haifiki hata saa 3, watu wanapora pesa mifuko na duka ambazo zimo chakula na dawa zipo pia muhatari. Na jambo la pili ilikuwa kukagua namna gani Salongo tutakuwa tunaendelesha, ijapokuwa watu wana macho yanasema yanaanza furahi kidogo kidogo, tunapenda macho ya furahi tu. Tufanye kazi ambayo kwa nguvu zetu tunaweza kuifanya, na yale ambayo naomba serikali sasa ije kuunga mkono kwa nafasi ambazo zinaharibika, yale sasa tuombe msaada kwa serikali, lakini watu wanafanya kazi inafurahisha. Ni hiyo vitu mbili ndio ilikuwa kwenye mada, hatuwezi kosa kukagua vyote viwili.
Upande mwingine, meya kwa muda wa mji huu wa Baraka ametoa pendekezo ambazo zilichukuliwa kwenye kikao hicho ili kukomesha usalama mdogo.
Pendekezo zilikuwa nyingi, lakini tumewahi kukamata pendekezo 4. Pendekezo ya kwanza ni ile grupe ya PM ambayo wazalendo wanaingia mu coordination, wanafanya umoja wa wazalendo ili wasaidie usalama, ipewe nguvu tena na ianze kazi vizuri, kwani ilikuwa imeregea kidogo. Pendekezo lingine ni kwamba wazalendo, askari na polisi wote watie watoto wao chini, wawape tena mashauri, wataarifu ya kwamba ikiwa yataendelea, ambaye atakamatiwa atahukumiwa vikali.
Na alipoulizwa raia wategemee nini kisha kikao hicho, Bi Emerite Tabisha Mongelwa anaeleza mara tena.
Raia wategemea kwamba wazalendo wamesema watajiunga hizi siku mbili, watawaona tena wanafanya kazi ya doria na kukomesha hiyo wizi, kama vile tulikomesha pamoja ile wizi na mipanga, na hii nayo wizi wa matelefoni tutakomesha.
Mwishowe, Bi Emerite Tabisha ameomba raia kujumuika kwa wingi kwenye kazi za pamoja maarufu Salongo.
Tunakuta kuna barabara zingine bado hazijaguswa. Sisi kwanza tutatumika yale ambayo tunaweza kwa mkono wetu. Salongo kesho, ninaalika mara tena kwa niaba ya serikali, raia ambaye hataki kusikia yale ambayo serikali inampatia kama mwelekezo, ni kusema ni mgaidi, na mgaidi ana malipizi ambayo imetiwa. Naita raia mara tena, siku ya 5 kesho tujumuike sie wote, mnatumika na mnamaliza barabara zetu zifurahishe. Kukua kusalongo vitendo ya kuonyesha kwamba tunapenda jiji letu la Baraka. Kwa hiyo tuwe wengi wote kusalongo. Ninaalika wazalendo, ninaalika FARDC, ninaalika polisi kujumuika na raia ili Salongo ifanyike. Lakini ninakataa mpaka hapo watu wa kusema watu wafungwe waingie kwenye makasho kwa ajili ya Salongo. Itakuja baadaye. Kwa leo uzalendo wa kila mtu uonekane. Ninawasihi na ninajua kwamba tutakuwa pamoja.
Nam Omari Makelele Ozila itusomea ripoti hiyo kabla hajaingia studioni. Kwa mwisho, mjini Baraka umezikwa rasmi mwili wa mama wa Bikwa Veronique, mama mzazi wa bunge wa kitaifa mchaguliwa wa Fizi, Profesa Nyamangyoku Ishibwela Obedi, siku ya Alhamisi ya tariki 24 mwezi wa 7 mwaka 2025 kwenye kata la Monge Monge, manispaa ya Katanga mjini Baraka. Sudi wa Sudi Valente alisindikiza msafara wa mazishi na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ndiyo mwenzangu Izake Mulucha Ashibe, ni kwamba yote yameanzia kwenye chumba cha mikutano kipatikanacho ndani ya senta ya muji wa Baraka, si mbali kidogo na Meladen. Simanzi, huzuni, majonzi iliweza kutanda miongoni mwa wanamemba wa familia na kwa kila aliyekuja kuagana na mama wa Bikwa Veronique. Nyimbo pamoja na hotuba mbalimbali ziliweza kuripotiwa katika ibada hiyo ya mazishi. Kisha kutamatika kwa ibada hiyo iliyoanza mida ya saa 3 za asubuhi, msafara ulijielekeza moja kwa moja kwenye kata la Mongemonge ndani ya manispa ya Katanga mjini Baraka ili kwenda kuhifadhi mwili wa marehemu. Na kisha kutoka kwenye mazishi, msafara huo umerudi mpaka kwenye chumba cha mikutano ili kutinda msiba wa marehemu wa Bikwa Veronique. Mwishowe familia imetaja kushukuru ndugu, jamaa pamoja na marafiki waliokuja kuomboleza na kuhifadhi mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele.
Msikilizaji, shirika la Mwalo linaloendesha mara kwa mara sherehe za kumbukizi ya mauaji ya kimbari tarafani Fizi limeomba kwa raia kujumuika kwa wingi kwenye sherehe itayofanyika tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu pa Makobola. Samuel Mulumba Sami ni mmoja kati ya viongozi wa shirika hilo, amesema kuwa ni vema raia wa Fizi, Baraka na sehemu zingine kujitokeza kwa wingi kwenye sherehe hizo za kumbukizi ya mauaji ya kimbari.
Ya kwanza ni yale ambayo tuliweza sema likuja ili tuweze kuhimiza watu na kuhamasisha watu ili tuende sote kwenda kulia ndugu zetu, sio seulement Makobola mais aussi Olulindani lile problème. Ukiangalia hapa Mwandiga ni même chose, Kasacha ni vile vile, Kazimia ni hivyo hivyo, watu walifariki na tukanyamaza kimya za kutosha. Alors leo tunakuya sasa kukumbusha watu kama hiyo siku ambayo tulikuwa tumeidai ku serikali ya Kongo baliweza kutoa kordele siku moja yenye itakuwa chômé payé mkongo mzima, unabakia kama unafanya kazi utakuwa nyumbani na itakuwa umelipwa pesa zako kama vile kawaida. Ni le 2 août. Sasa sisi tukasema comme tunakuwa nafanya commemoration mu décembre le 30 mpaka 31 décembre, inaomba tujiconforme sawa na serikali parce que notre organisation iko ya droit congolais na tunapasha fata maelekezo ya serikali. Ndio maana tukakamata hiyo siku ya le 2 kuitia kama vile journée nationale ya Genocost, mais aussi ni journée nationale ya commémorer massacre ambayo kufanyika mu Congo, surtout sana ku est ya Congo. Sasa mipangilio ni kusema kama le 2 août tutakuwa Makobola, kuanzia le premier mpaka le 2 août tutakuwa Makobola, na ni hapo tutaenda kulia ndugu zetu.
Alipoulizwa kuhusu hali ya usalama ya sasa endapo itazuia sherehe hiyo, Samuel Mulumba Sami amejibu mara tena.
Ndio maana tunasema watu waje, même si watu wanasema hali ya nchi, tutaicommémorer sawa gisi hali iko. Donc contexte actuel ndio itatupermettre tu commémorer, ila kupitisha hii siku bila kucommémorer inaweza kuwa tunafanya génocide ya pili. Bo raia tunakuwa na macomités locaux mkila fasi ambao watu waliweza uawa kinyama, na hapo watu wanakuwa fanya michango yao, wanafanya mchango kidogo kidogo, wakuni wabunga, kwa sababu ni ukilio ambao tunaenda mwalo. Mwalo ni kilio, tunaenda ukilio, ni watu wamekusanyika kumoto, wako wanalia ndugu zao, na tutakuwa pale kukilio, tuko nalia ndugu zetu, na ukiona la café tutashukuru, tunatia pale na tutakutumia. Ndio maana tuna lancer appel ku population yote ya territoire ya Fizi en général kwa kuweza kujimobiliser sana ili tuweze kulia ndugu zetu na tuendelee kukuwa na réussite, ila wale waadui wale ambao waliweza wa ndugu zetu wasikie tena na watetemeke, kwa sababu sisi tuna déclarer toujours justice ifanye kazi yake. Et la justice transitionnelle iko na mapiliers zake ambayo inaomba ifuatiliwe, watu wakuwe réparés, watu wakuwe justice ifanye kazi yake, tuambiane haki, nani aliua nani, na hapo tuko na garantie ya non répétition, nayo ni cinquième pilier ya justice transitionnelle. Mais mémorial nayo inatuambia tunaenda fanya ile, tunakuwa kumbuka ndugu zetu na kuwalia. Aho wakienda mfasi za kulala inakuwaka, chakula inakuwaka, inakuwa tu mwenyewe anajisikia.
Wala mwenye akualikwa kama vile témoin wala kama vile intervenant anapasha tu kujilipia transport ya kwake, atakula na atalala bila tatizo. Ujumbe wangu wa mwisho ni kusema kama ni wakati tumechoka, 10 millions de Congolais wenye waliweza kufa ni wengi, inatosha, imetosha, imeenea.
Na sasa ninafungua ukurasa wa habari za michezo. Ukurasa huu uliandaliwa naye Omari Makelele Ozile kabla hajaingia studioni. Tumsikilize.
Na barabara kabisa mwenzangu Izake Mlucha Ashibe. Leo katika habari za michezo, mgongoni navalia jezi isiyokuwa na namba. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba tournament ya Colonie de Vacances kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya ine ya wiki tunayo, ambako mechi moja ilipigwa katika uwanja wa Lumumba. Vijana wa VS La Victoire waliweza kukiona cha mtema kuni mbele ya shangazi bila mjomba kwa kuweza kutandikwa mabao 4-1 na vijana wa Tepe Makwa kutoka kule Mwandiga. Lakini mchana wa siku ya tano ya wiki tunayo mechi takriban mbili zitaweza kupigwa katika uwanja wa Lumumba. Majira ya saa 7 kamili za mchana vijana wa FC Dragon watapambana vikali dhidi ya FC Dynamique, huku majira ya saa 9 kamili Tujen ya Mwandiga watakata mzizi wa fitina dhidi ya vijana wa FC Santos. Moja kwa moja tujielekeze huko katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Arsenal the Gunners hapo nchini Uingereza imekamilisha usajili wa mchezaji Christian Mosquera akitokea katika klabu ya FC Valencia huko nchini Uhispania kwa ada ya paundi milioni 15. Mchezaji huyo ataweza kuitumikia klabu ya Arsenal muda wa miaka 5. Pia Mosquera atavalia jezi namba 3 mgongoni wakati anaitumikia washika bunduki hao hapo nchini Uingereza ambao wanaishi katika jiji la London. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Sweden Alexander Isak amewaambia viongozi wa klabu ya Newcastle kuwa anahitaji kuondoka klabuni hapo katika dirisha hili la usajili. Alexander Isak hayupo tayari kuendelea kusalia klabuni hapo. Mshambuliaji hatari sana duniani Victor Gyökeres yupo nchini Uingereza kwa sasa tayari na anakutana na viongozi wa klabu ya Arsenal ili kukamilisha usajili wake wa kujiunga nao akitokea katika klabu ya Sporting Lisbon huko nchini Ureno. Mshambuliaji huyo kutoka Sweden Victor Gyökeres atatambulishwa rasmi muda wowote kuanzia sasa kama mchezaji wa klabu ya Arsenal the Gunners. Dili la mchezaji Morgan Gibbs-White kwa kujiunga na klabu ya Tottenham Hotspur limekufa rasmi. Mchezaji huyo Morgan Gibbs-White sasa anarejea kwenye mazoezi na klabu yake ya Nottingham Forest yanayoendelea huko nchini Portugal kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya ujao. Harakati za washetani wekundu wapo nchini Uingereza, Manchester United kumpata beki wakati wa klabu ya Ajax Amsterdam ya nchini Uholanzi Jorrel Hato zimefeli rasmi mara baada ya mchezaji huyo kuikubali Chelsea the Blues na ameridhia kusaini mkataba mrefu wa miaka 7 hadi mwaka wa 2032. Chelsea the Blues watakamilisha dili la mchezaji huyo Hato muda wowote ndani ya masaa 48 aiza masaa 72 yajayo. Kocha mkuu wa klabu ya Tottenham Hotspur Thomas Frank ameuambia uongozi wa klabu hiyo kuwa anatamani sana kuona mchezaji Rodrigo kutoka Real Madrid anasajiliwa katika kikosi kwa sababu anaendana na falsafa zake na ana uwezo mkubwa wa kusaidia timu hiyo kukamata ubingwa mwaka ujao wa Premier League. Nahodha mkuu wa klabu ya Tottenham Hotspur raia wa Korea Son Heung-min ameonyesha nia ya kutaka kuondoka klabuni hapo. Mchezaji huyo anadai hayupo kwenye mipango ya kocha mkuu mpya wa klabu hiyo ya Tottenham Hotspur Thomas Frank. Klabu ya Los Angeles FC imeonyesha utayari wa kumsajili mchezaji huyo tegemezi wa klabu hiyo ya Tottenham Hotspur ambaye amedumu kwa muda mrefu katika klabu hiyo muda wa miaka 10. Naweka nukta katika habari za michezo, mwenzangu Isaac Mlucha Ashibe.
Asante sana Omari Makelele Ozile. Msikilizaji, nikukumbushe tu kuwa unasikiliza redio ya kijamii Kivu, na huu ni muda mzuri wa kusikiliza uchambuzi wa habari ambao unakujia mubashara kabisa kutoka jiji la Baraka, jimbo ya Kivu ya Kusini, mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na masafa hayo yanasikia kwenye mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na fungua ukurasa wa ripoti za wanaripota wetu tukiwa na ripoti kutoka huko jimboni Tanganyika. Uhaba wa maji safi ni changamoto kubwa inayowakabili raia wa Kabwa tarafani Lukuga jimboni Tanganyika. Kwa jambo hilo, raia waomba serikali ya jimbo kutoa suluhisho ya dharura kwa tatizo hilo. Olombwe Didier Doctor, mwanaripota wa Radio Kivu Kalemie, na ripoti kamili.
Ni malalamiko hayo alikuwa anayatoa kwenye Radio Kivu upande huu wa Kalemie. Sumaili Mukwamba Jean Pierre, mwenyekiti wa mtaa kama na huo wa Kabwa, huyo anakuwa anaeleza kwamba ni tangu sasa miezi kadhaa pale raia wa eneo hiyo wanakuwa wanatumia maji ambayo ni machafu kabisa kwa matumizi, na maji hiyo moja cha kusikitisha inakuwa inatumiwa na manyama. Mwenyekiti huyo anakuwa anaeleza kwamba eneo hiyo ambayo anakuwa anasimamia inakuwa kabisa nakabiliana na janga ya kipindupindu pamoja na maradhi mengine inakuwa inatokana na matumizi ya maji machafu. Sumaili Jean Pierre anakuwa anaongeza kwa upande mwingine akieleza kwamba kwenye kipindi kama na hiki cha msimu wa joto, wamama wanakuwa wanaamka kabisa asubuhi mapema ili kuona namna gani wanaweza kwenda kuitafuta maji. Ni hayo anasisitiza inakuwa kabisa inachangia kwa ukosefu wao wa usalama njiani.
Hatuna maji, visima vyote vinakauka na vingine viliharibika na mvua hii ya mwisho mwisho, na hii maji kidogo ilibakia, wandugu yetu wa makambi tunashota nao, na sisi wenyewe wenye aveni tunashota maji iko na kauka. Watoto walienda tangu asubuhi mpaka hivi hawatoka visima ya maji. Maana tuko mumateso sana, madhara iko natufikia maji puisque ni maji mwiko chafu sana. Ile maji tunakunya, ngombe anakunya ndani, umbwa ikatoka kulumbate na kunya ndani, ni ciel ouvert, batu nao banakunya ile maji. Hivi tuko mu 7e cas ya kolera umu mwa avenue Kabwa, hatujui tufanyeje. Tushapeleka malalamiko partout, hatuyapata solution. Wangitusaidia hata na maji ya kunywa tu, maji ya kunywa tunawalia sana, tunawasii sana. Kwa kweli ile maji ilikuwa natustahili puisque bali perforer chini, wakatia si robinet, wakatengeneza ingine kwa Lubwende, watengeneza bisima kadiri ya biwili bikatusifiri. Watu wa roho mbaya wakaya kuiba ile mapano yenye ilikuwa inatumikisha na kisima kikaribika. Tukaanza fungula ile dalle tuchotake mai ndani, mkushota mai ndani njo mai inakauka. Hii mvula ya nyuma nyuma ikabeba na dalle ile ilijengewa kisima ikatupa inje.
Ni kwa hiyo anakuwa naomba kuingilia kati kwa viongozi wa mahali pamoja na watu wenye kuwa na moyo mwema ili kuona namna gani wanaweza angalau kutoa suluhu na faraja kwa raia kama na hao.
Tunaomba autorité provinciale wajue namna gani waweza kutusaidia puisque l'eau c'est la vie. Kama leo tunakosa maji tutaishi namna gani? Ni heri hata mtu ukose chakula lakini maji ya kunywa isikosekane.
Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na kwenye habari ya kitaifa, kisha kupotea na kutokuonekana kwa siku kadhaa sasa, gavana wa mkoa wa Haut-Katanga Jacques Kyabula Katwe hatimaye ameonekana Alhamisi hii ya tariki 24 Julai 2025 katika makazi yake mjini Lubumbashi. Undani wa taarifa hii naye Safari Alimasi Dilwe ndani ya studio.
Naam. Gavana wa Haut-Katanga Jacques Kyabula Katwe ameonekana hadharani Alhamisi huko Lubumbashi akipongeza wanachama wa chama chake cha kisiasa RDF pamoja na mashabiki wa FC Saint Eloi Lupopo ambao walikusanyika mbele ya makazi yake. Jumatano alipokea wanamemba wa baraza la usalama la mkoa nyumbani kwake ambapo alikuwa akimtafuta kulingana na vyanzo vya karibu na faili. Jacques Kyabula Katwe alikuwa amekosekana kwa siku kadhaa baada ya kukosa wito kutoka Kinshasa kwa mashauriano na naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani. Kurugenzi kuu la uhamiaji DGM lilikuwa limetoa taarifa ya kumtafuta mnamo Julai 18, hivyo ni kutokana na kukosekana kwake kwa muda mrefu na maneno yake aliyoyatoa wakati wa mkutano wa hadharani huko Lubumbashi, mji mkuu wa mkoa wa Haut-Katanga. Wakati wa kuongea kwake hadharani, Gavana Jacques Kyabula Katwe aliwataja Joseph Kabila na Corneille Nangaa kama Wakongomani ambao kutokuelewana huku kulipaswa kutatuliwa kifamilia kwa kuwa wote ni Wakongomani. Alitaja pia Rwanda kama mpinzani mkuu katika mzozo unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hizi zilizua maswali katika ya uongozi uliopo kwa sasa, haswa katika hali ambayo rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange anashukiwa kwa kujiunga na AFC na M23. Kulingana na vyanzo katika Wizara ya Mambo ya Ndani, kutokuwepo kwake huko Kinshasa kumepelekea kusimama kikazi kwa muda na ambako makamu wake amechukua wadhifa wa kuongoza jimbo hilo kwa muda. Jacques Kyabula Katwe angeelezea kuwa yupo kwa sababu za kiafya. Anatarajiwa kuwasili huko Kinshasa mwishoni mwa wiki isipokuwa mabadiliko ya mpango. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Na kwenye habari za kimataifa huko Burundi, gazeti la Iwacu nchini Burundi linasema litaendelea kudai haki na uchunguzi kwa vyombo vya sheria kutokana na kutoweka kwa mwandishi wake Jean Bigirimana miaka 9 iliyopita. Habari hii yaangaziwa zaidi naye Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi.
Akizungumza baada ya miaka 9 ya kutoweka kwa mwandishi wa habari wa gazeti la Iwacu Jean Bigirimana, Abbas Mbazumutima, mhariri mkuu wa gazeti la Iwacu, amesema kuwa waandishi wa habari wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali, akiwataka kuendelea kufanya kazi kwa weledi katika kuhabarisha umma.
Baada ya tukio hilo la kusikitisha kutokea, tulijaribu kufikisha kesi mahakamani. Hadi sasa hakuna chochote ambacho nadhani kilifanyika, sababu hatujapata jibu lolote, na hadi sasa tutaendelea tukiomba ukweli ujulikane katika kutowekwa huko kwa mwandishi wetu Jean Bigirimana. Ninadhani hata waandishi wengine jambo hilo wanaweza kuliomba, na wito huo si kwa vyombo vya habari tu. Tunaomba kila yeyote ambaye ana uwezo katika hii nchi aweze kusaidia ili ukweli huo ujulikane, la si hivyo watu waendelea katika mashaka, katika hali ya sintofahamu. Wito ambao unaweza kutolea waandishi wa habari kwa ujumla ni kuendelea kufuatisha nidhamu ya upashaji habari, sababu ndiyo ngao yetu na ndiyo chanzo muhimu katika upashaji habari, kufuatisha nidhamu, kufuatisha sheria za nchi. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu, kutokuwa na woga katika kutafuta habari, kupekua pekua. Kama unajua uko katika njia ya ukweli, endelea mpaka ukweli huo ujulikane na utangazwe, sababu hali hiyo inapelekea kazi yetu kuwa na thamani, sababu ni kazi ambayo inasaidia raia kujua jinsi wanavyoongozwa, sababu kama raia hawajui yanayoendelea katika nchi kutokana na kutopata habari sahihi zenye vyanzo vya uhakika, njo unakutana hawajui yanayoendelea katika nchi yao. Yaani, wito ambao unaweza kutoa ni kupasha habari za uhakika na zenye zimepekuliwa vizuri, na watu wasiwe na woga katika hali ya kutafuta habari, sababu imeshaonekana kwamba hali hiyo iliyofika mwaka 990 katika mzozo huu wa mwaka 2015 na miaka iliyoendelea kidogo, ilisababisha baadhi ya waandishi kuwa na uoga katika kazi yao. Na kitu naweza kuwashauri, kama habari ina vyanzo vizuri, ina watu ambao wameshuhudia ukweli huo, lazima ukweli huo ujulikane, lazima ukweli huo usemwe.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake Bukuru Elias Daniel ndipo natamatisha uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Ni kushukuru wewe mpenzi msikilizaji uliyekuwa nami mwanzo hadi sasa. Nishukuru pia jopo nzima la uhariri lililonisaidia kuandaa habari hizi, kwa kipekee huyu ambaye ni Omari Makelele Ozile. Mimi ni Isaac Mulucha Ashibe na Makelele Ozile alishikilia vyema dawati la mitambo. Hadi wakati mwingine, anasema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.